Ni maombi, sisi si tugege, lakini wengine wakawaibia wakawaambia ni tugege. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, natetea Wakenya wote watoke kwa giza. Ni kwa sababu gani? Wazazi wangu wako Mount Kenya, mimi niko Nairobi, si ndio?
Naam.
Kura yangu ni ya Nairobi, lakini mimi nikiteseka, wazazi wanateseka, watu wakiwa Ukambani wanateseka. Ni kwa sababu hakuna ati sukari ya Mount Kenya, hakuna sukari ya watu wa Nairobi, hakuna mafuta ya Mount Kenya, hakuna mafuta ya Mombasa. Na niseme hivi, the reason why ina shida nikisema Mount Kenya ni kwa sababu sifurahishagwi na Mount Kenya, ni kwa sababu hawawezi wakaambia ama wafesi Ruto wamwambia hapana, huku hautakuja kufanya campaign huku.
Naam.
Akitoka kwenye ametoka, akiona watu wanaerefuka kwenye anaenda ni Mount Kenya. Niambie ni pahali pengine wapi pamepikwa mchele na nyama kama sio Mount Kenya? Wanafichwa tu macho, wanafungwa macho wakiambiwa tufanye 1 2 3. Kwa hivyo mimi natetea Wakenya wote, ni kwa sababu mimi ni Mkenya.
Kuna msikilizaji anauliza kwa nini unasema Raila ni mzuri kwa sasa na wakati wanasema wakati mlikuwa mnapiga kura Wakikuyu walikuwa wanaimba neogoroki neogoroki. Kwa nini sasa hivi mnasema Raila Amolo Odinga ndiye at least angeokoa Wakenya, lakini Wakikuyu washaamua wakapeana kura kwingine?
Haya, mimi ni Mkikuyu, wazazi wangu wote ni Wakikuyu, na mimi niambia wa ukweli ya Mungu, kura ya Mount Kenya nyingi walipewa, walikuwa wamepea Raila more than 2.1 votes.
Naam.
Hizo votes zili Gachagua na wengine hii brigade yake ndio walitoa wakati walikuwa wanaiba kura wakaweka kwa kikapu ya Ruto. Na wakati wa campaign watu wengi obvious walikuwa side ya Baba Raila Amolo Odinga. Wale wadogo walikuwa wanapewa pesa 8, wenye walikuwa wanalipwa walikuwa ndio walipigia Ruto kura. Na hata wengi wao wenye walilipwa juu waliniambia hawakupigia Ruto kura, walipigia baba. The reason why mimi nasema afadhali baba. Kwa nini? Juu tumeona matunda ya Ruto. Na baba sio mtu ako na tamaa. Baba ni mtu ako na pesa. Ruto alikuwa anasema yeye alikuwa na kazi yake alikuwa ya kuuza mayai, ya kufuga kuku. Kwa hivyo wakati alikuwa na mdomo tamu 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 tamu, ndiye alikuja akafuga watu macho. Na mimi obviously mimi nilikuwa from the word go, najua Baba Raila Amolo Odinga ndiye anaweza tuokoa na atutoe kwa hii shida. And that's why mpaka saa hii watu wanaona ukweli, afadhali Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu zile expectations zile walikuwa na expect from Ruto because of his sweet words and behaviors, wanavuna saa hii. Na kuvuna hawavuni nini, wanavuna na machozi.
Naam.
Yeah.
Tumeona kwamba Rigathi Gachagua akiwa kule Mount Kenya kwa mazishi ya ule walikuwa wale wa zamani ambao walikuwa wa Mau Mau walikuwa wanapigania ile uhusiano wa Kenya na wazungu Mau Mau, na akaweza kuambia Wakikuyu kwamba msiweze kuwa wa kwanza kupigia serikali ya William Samoei Ruto mawe, sababu mliipigia kura, msiwe na shaka kwa sababu mafuta imepanda, bei ya mafuta ipo juu.
Yeah. Yeah. Mau Mau, yeah. Yeah.
Akawambia kwanza watulie. Je, unazungumziaje kama wewe mtu ambao unatoka Mount Kenya, unazungumziaje yale mazungumzo yake naibu wa rais Rigathi Gachagua?
Yeah.
Naam.
Nikasema hivi, Rigathi Gachagua from the word go, yeye ni vile hatakai kuambia watu juu kazi yake ako na kipawa ya kupiganisha watu, ako na hasira, ako na what we call revenge, ati anaweza fanya revenge muone hiyo kitu ni ya ukweli. Rigathi Gachagua from the word go, yeye si Mau Mau, yeye ni from Rift, ni wa Rift Valley. Hata yeye anajua babake ni nani. Hata mimi tuseme for example, nikuje nidanganya watu ati sisi, mimi nilikuwa wa Mau Mau, matunda yangu watu wataona kama ni ukweli nilikuwa wa Mau Mau. Kwa hivyo aache kugojeaga mambo ati watu wakikufa anaenda anapeleka kampeni ya Mau Mau huko akidanganya watu mambo ya mashamba, ati kuna watu wako na mashamba na wenyewe na si nini, anapoint familia ya Uhuru Kenyatta, Kenyatta family. Na nikaambia watu, hata nimesema kwa hiyo content nimefanya, nikasema hivi, Mau Mau hawakupigania tu Mount Kenya mambo ya mashamba. Enda Rift Valley, Mashamba iko hivi Mount nini millions of, yani eka nyingi iko Mount nini Rift Valley, na unakuta mtu mmoja ako na 400 acres, mtu mmoja, lakini ukikuja Mount Kenya ukuta mtu ako na like 50 acres, unastuka, unasema huu ni lazima awe aliiba kwa Mau Mau. Na nikauliza Rigathi, juu unasemaga watu wenu walikuwa wa Mau Mau, kwani babako alikuwa wapi? Hakuchukua nini shamba? Lakini watu wengi nitakuja kuwaambia kazi ile baba ya Rigathi alikuwa anafanya huko Mount Kenya. Hivyo tu.
Kuna mwingine anauliza, unafikiria ni kipi haswa labda kinasababisha kutokuwa na ule uwiano ama ule urafiki kati ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta?
Yeah. Mi naweza sema tu hii ni ukweli ya Mungu, ya ukweli vile anasema. Rigathi Gachagua aliangalia akaona right now Uhuru Kenyatta hata akirudi ni vile tu hawezi akarudi. Akirudi watu wanaweza mchagua juu ndiye kingpin wa Mount Kenya. Na ni mwenye anapendwa sana na si watu wa kujiforce ati wampende. So hiyo enmity between Rigathi na Uhuru Kenyatta ni kwa sababu anataka kunyakua hii mambo ya kingpin cha nguvu. Ni vile anasikiaga wivu ya hii familia ya Kenyatta. Pengine anaweza, pengine ni vile tu alikuwa hujui, lakini pengine akiwa mdogo alikuwa anataka tu aite baba ya Kenyatta baba ili ajihusishe na hii familia ya Kenyatta, na akakuja kugundua hawezi akapigana na hii mambo ya Uhuru Kenyatta, mambo ya Kenyatta. Kwa hivyo achana na Uhuru Kenyatta, achana na mambo ya kingpin, ni kwa sababu hiyo hatapata. Yeah.
Na kwa nini unafikiria kwamba kuna wakati ambao rais mstaafu ambaye alikuwa anapigania sana, anampigia debe kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga, kuna baadhi ya maneno ambayo aliyazungumzwa kwa lugha ya nyumbani?
Yeah.
Wewe kama mkaaji wa kule Ukikuyu ni kule Mount Kenya, Mlima Kenya, ni kumaanisha kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaona kuna matatizo atakuja mbele ama labda ni mkanganyiko tu wa kisiasa?
Yeah. Yeah. Mm. Niseme Uhuru Kenyatta, he is not a politician. He is a leader. Na mimi from the word go, mi since nijue Uhuru Kenyatta, nimefuata tu steps zake, and siku ingine nikasema naweza penda kukua kama Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta wakati alikuja na akaongea Kikuyu ikaisha, wakati huo alikuwa anataka watu wafunguke macho. Juu Ruto alienda kwa Mount Kenya akaongea na akaonyesha watu vile Uhuru Kenyatta ni mbaya. Na Uhuru Kenyatta si mambo ya siasa ati alikuja kushika Raila Amolo Odinga mkono. Uhuru Kenyatta amekuwa hapo na Ruto, akajua ni saburi gani. Amekuwa na baba hapo, akajua ni nani anaweza peleka watu mbele. Amekuwa na wao wawili hapo, akajua ni nani anaweza chukua pesa ya watu na aibe na ajifanye yeye hajaiba. Uhuru Kenyatta anajua ni nani ako na akili na ako na utu na ni nani anaweza vukisha watu mto kwa saidi ile ingine. Kwa hivyo akakuja akatuambia baba ndiye mzuri, na mpaka saa hii ni kuambia ukweli ya Mungu, watu wameona ni afadhali baba. Watu mpaka Kalenjins, hawa watu wa Ruto wanamwambia wewe, tulikuwa tunafikiria wewe ni mzuri vile ulikuwa unajifanya, lakini tukakuja kugundua Uhuru Kenyatta alituambia ukweli. Mpaka walikuwa wanachukua mikono juu wanaambia Uhuru Kenyatta, toka ng'ambo.